Wamekuwa wengi mno. Nauliza maswali mengi, ninauliza maswali mengi mpaka nakosa majibu, lakini leo Bwana ninaomba Yesu unirudishie, unirudishie kila nilichopoteza katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana unirudishie kila nilichopoteza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Piga makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Huko mjapiga makofi. Unajua, naomba angalia tu katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vyako, kuna mtu yuko hapa alikuwa amepoteza kitu ambacho kilikuwa kimeshindikana kusahaulika katika moyo wake, lakini Bwana ameamua leo kukurejesha ndoa yako, kuirejesha heshima yako, kuirejesha watoto wako, kuwarejesha kila ulichopoteza. Bwana anataka kurudishe, anataka kurudishe leo. Hauko kama ulivyokuwa mwanzo, lakini Mungu anataka arudishe heshima yako tena maradufu kupita ulivyokuwa mwanzo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rashakataraba, piga makofi kwa Bwana, pigia Yesu makofi, ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Naona maajabu ya ajabu leo katika madhabahu hii, watu wanafunguliwa kuliko kawaida. Yaani leo hakuna pepo atakayesalia kwenye mwili wako, lazima utoke kabisa kwenye vifungo vyote. Haleluya, Bwana asifiwe. Ongeza makofi kwa Bwana. Yuko mtu amengojea kitu miaka na miaka, lakini bado hajakiona. Jiandae kupokea kitu chako kwa machozi, maana leo kitu chako Bwana amekileta. Leo amekileta. Leo Bwana amekileta. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kitabu hiki cha Ayubu sura ya 42. Wewe mwanangu, nirudishie. Makofi kwa Bwana. Na wote waliowahi kugusa nyota yako, kugusa watoto wako, Mungu hatawaacha kama walivyo. Mungu hatawaacha kama walivyo. Mungu hatawaacha kama walivyo. Mungu hatawaacha kama walivyo. Hongera mwanangu. Mungu hatawaacha kama walivyo. Wanangu, nasikia tu kuambia kwamba mmeshinda, afu twende nyumbani. Hili ni neno nasikia kulitamka kwako leo. Nakwambia hivi, baada ya kunuka na kutoa harufu mbaya kama Ayubu, kuanzia sasa utatoa harufu nzuri itakayosababisha watu wengi watakufuata, watu wengi watakufuata.